Endeleza ngoma hiyo, twende. Baba karibu. Kinara baba, twende. Ndio.
Kuja kuwasupport, lakini pengine sio mwisho wetu.
Amina.
Kwa mahusiano yaliyotumika sisi kufika hapa, basi mahusiano hayo yataendelea sisi kurudi hapa.
Amina.
Tuwaombee kabisa, muwe na moyo, mpambane kwa hiki kitakachopatikana leo. Basi mkitendee haki, muwe waaminifu kwa minajili ya kile mnachohitaji, kwa sababu swala la fedha ni swala gumu na linahitaji umakini na nia njema ya kile mnachokihitaji.
Amina.
Mnaweza mkaweka kamati, kumbe kamati ambayo inapiga bana, fedha ina mambo mengi sana. Niwaombe watakaopewa ridhaa ya usimamizi wa ujenzi wa kanisa hili, basi watendee haki kile tulichokitoa, ili siku nyingine mkituhitaji tukija, tunasema mlipotutolea siku ile tulifikisha hapa, lakini tuna mapungufu tena haya.
Amina. Matokeo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14, 1,460,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya tukio hilo, ukumbi mzima washiriki wote tunapiga riko ya nguvu hapa, alafu tuziunganishe sasa, tujue kwamba kwa kupitia mtumishi wa Mungu NYIHITA na watu na wenzake waliotembea naye jumla wametoa kiasi gani, si ndio hivyo? Sasa wengine naomba tukae, naomba tukae. Sasa tunaona wale wanaokuja hapa kuunga mkono sasa.
Ndugu zangu, kazi ya Bwana inahitaji kujitoa. Niseme tu ni kwa sababu ya majukumu mengi. Nilikwambia ziara yangu ya leo kama nilivyosema hapa ni sehemu ya 5. Nilikuwa natembelea walemavu walioko ndani ya wilaya ya Rorya. Nimewaona, lakini kuna mgonjwa nimeenda nikamchukua kule Kigunga, tukampeleka hospitali kule Butegi, lakini baadaye amepewa rufaa kuletwa Shirati. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda Shirati kwenda kumuona. Yote ni katika namna ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Kumtumikia Mungu si tu kwenda kanisani, lakini hata kushiriki na wengine katika changamoto mbalimbali. Hapo napo ni kumtumikia Mungu. Tunawapenda, tunashukuru kwa kile Mwenyezi Mungu alichotubariki kwa leo tumekitenda, lakini naamini hautakuwa mwisho wa kuja huku. Naamini nikirudi tutakuwa sasa tunaingia ndani, kwa sababu kuna wengine wataendelea kuguswa kwa namna moja au nyingine kufanikisha jambo letu tulilonalo hapa.
Amina sana.
Lakini baba mchungaji, kanisa lina hazina ya vijana. Mimi vijana hawa nawahitaji.
Amina.
Nawahitaji kwa maana ya kuhakikisha natimiza lile andiko linalosema mkono wake mwenye bidii hutajirisha.
Amina.
Tunataka mikono yetu ikashughulike kwa bidii katika kufanikisha Na kujitengenezea uchumi ulio imara, ili siku nyingine ikitokea harambee kama hii, vijana tunakuwa kwanza kubeba mzigo na kusema jambo hili mtuachie wazee, vijana tutatenda na tutalikamilisha kwa wakati.
Amina.
Mgeni rasmi, nimefanya kazi kama mratibu wa WhatsApp ya Tuijenge Lwala, na nimefanya kazi kubwa ya kuwasiliana na nyinyi kupitia Tuijenge Lwala. Lakini cha ajabu, miongoni mwa wale ambao nimekuwa nikiwasiliana nao, yeye mheshimiwa ilikuwa ni shida sana kumpata kwenye WhatsApp. Lakini cha ajabu yeye amekuwa namba moja. Wengine ambao nimewasiliana nao wakasema ndio, nashangaa siwaoni. Mungu akubariki sana.
Mimi naitwa Mwalimu Magati Kibeche na ni muumini wa kanisa hili la Lwala SDA.
Asante, asante kwa ajili ya kundi la Lwala. Nina taarifa kwamba wamekwisha kufanya na kukusanya michango yao wote.
Ni kweli kweli kwamba ni jengo hili ndipo tulipoanza kusalia miaka miwili imepita.
Bwana Yesu asifiwe.
Na sasa tumejitahidi, tumejenga ukuta.
Jamani washiriki, kuna shida gani? Labda tu niwaulize. Washiriki wa kanisa la Kirongwe, kuna shida gani?
Na ukuta huu sasa unatuhitaji zaidi ya milioni 30 ili kukamilisha jengo hili.
Washiriki wa kanisa la Kirongwe, hamjawahi kuona?
Katika jengo hili pamoja na watoto zaidi ya 100. Kwa hiyo tunashindwa kuendelea kuabudu humu, tunaomba misaada na wale wadau wote wanaoweza kutusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa niaba ya mtumishi wa Mungu NYIHITA kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kulichangia kanisa 1,560,000. Na sisi kama viongozi wa kanisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa tukio hili na kumwomba Mungu wa mbinguni anayebariki watu akaendelee kumuinua mtumishi wake NYIHITA.